E bwana, moto unaendelea kuungua kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Nategemea kuanza kuona press zikiwa nyingi, nategemea kuanza kuona maandiko yakiwa mengi sana Instagram kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ambayo yamekuwa akiyapata sasa hivi ni matokeo ambayo yanaanza kuwarudisha kule kule kwenye kutaja kwamba kuna viongozi ambao hawana afya nzuri ya akili, kuna moments za kipuuzi na za kijinga ambazo wanazipa airtime, ili hali wao pia wako kwenye kipindi ambacho wanapaswa kuendelea kuongeza ushindani, lakini pia wanapaswa kuendelea kuongeza focus kwenye kile ambacho wamekikosa kwa misimu minne mfululizo. Simba wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya TRA, wapo ugenini, unakusanya au unaita press, unaanza kujadili kuhusiana na Damaro. Simba unaelekea kwenye mchezo mgumu kama huu dhidi ya TRA, unaita press, unaanza kujadili kuhusiana na issue za kiongozi fulani amesajili wachezaji wengi kuliko kiongozi fulani. Simba inaenda kwenye moment ngumu ya mchezo wa leo, unaanza kujadili issue ambazo zimefeli, sijui kadi za wanachama tulipambana zikafikia ABCD EFG, kitu ambacho bado kinaonekana hakina mwanga. Mimi nilitegemea watu wanaita press na kuanza kutangaza kwamba bwana, wao wamefikia hatua ABCD EFG kwenye kuboresha kikosi chao, wao wamefikia kwenye hatua ABCD kwenye kuanza kujenga uwanja wao, issue ambayo inajadiliwa kwamba mwekezaji naye pia alisema anataka kujenga, lakini pia hata yule mzabuni wa jezi alitoa ahadi kwamba anajenga. Issue za kusema mtu anajenga wapi, issue za kusema kwamba bajeti gani imetengwa kwa ajili ya kutengeneza uwanja, wangekaa chini watoke na statement moja tulibana ba e bwana, ujenzi wa uwanja utafanyika kuanzia kipindi fulani hadi fulani, umefikia hatua ABCD FG. Mwekezaji Mo Dewji ndiye ambaye atasimamia mchongo mzima. Wakati huo mtu kama mzabuni Jayrutty ndiye ambaye atasupport kile ambacho kinafanywa na mwekezaji. Ishi iko wazi kabisa, nitapaswa kumalizwa kikubwa. Wananchi wa kipindi ambapo walipitia wakati mgumu na kuweza kupata sare tano mfululizo, walikaa chini kutoa tu statement pale, bwana, tumefanya review ya kile ambacho tumekifanya kwa nusu msimu na tumeona shida iko kwa upande wa ratiba ya mechi, kitu ambacho tunakimudu, tutapambana nacho. Lakini pia tumeona kocha kuna namna ambavyo hajawa fresh kwenye michezo ya ugenini, hivyo tunamuongezea nani? Tunamuongezea Moalin. Lakini pia tumeona majeraha pia yanatuandama, kitu ambacho ni kweli. Unyama sasa, unyamani. Oh, tunajua oh, sasa hivi unaonaje? Oh, zunguka zunguka. Oh, viongozi sasa hivi, oh, usajili umesimamiwa na mwenye mwekezaji zaidi kwa asilimia kubwa kuliko mzabuni. Oh, usajili wa Loemba si wa mzabuni, ni usajili ambao Simba umesimamia mchongo mzima, akatoa hela tu. Vitu gani? E bwana, moto unaungua katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Minute official PMTZ underscore it's PM short, na unyama unakuwa ni mwingi sana pale ambapo utaweza kunifollow kupitia Instagram, lakini pia kurasa nyingine zote za mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo moja la it's PM short. By the way, tujadili kile ambacho kimeonekana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenye michezo ya hivi karibuni ya Simba. Kitu ambacho nataka unikumbushe wewe, nikumbushe kuhusiana na Libasse Gueye, moment gani nzuri ambayo aliionyesha kwenye mchezo wa leo dhidi ya TRA. Nikumbushe moment nzuri ya Anicet Oura kwenye mchezo wa leo dhidi ya TRA, lakini pia mchezo dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Nikumbushe moment nzuri ya Ino Loemba kwenye mchezo wa leo. Amefanya kitu gani yani? Ukisema bwana ni noma sana ambacho amekifanya. Libasse Gueye, nadhani mtakuwa unakumbuka tu ile penalty ambayo huenda ingeweza kuwekwa na kusababisha Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya Azam. Lakini pia nje na ile moment, nikumbushe moment nyingine nzuri ambazo wamezifanya wachezaji hao ambao nimeweza kukutajia hapo: Innocent Loemba, Libasse Gueye, Anicet Oura pamoja na mchezaji gani mwingine Kibabage kwenye michezo hii ya karibuni. Yani ni watu ambao wamekuwa wa kawaida mno, yani ni sajili ambazo tunaweza tukasahau kwamba zimewahi kusifiwa kwamba ni moja kati ya sajili noma ambazo zimefanyika pale Msimbazi. Tutembee na title hiyo hapo, nikumbushe moment noma za Libasse Gueye, Anicet Oura, Kibabage, lakini pia nikumbushe moment noma ya Ino Loemba kwenye michezo ya hivi karibuni. Achana na mchezo wa Azam na Libasse Gueye, ile moment moja tu, nyingine zote vipi? Ni sajili za kawaida ama ni sajili ambazo zinategemea kukutana na vitonga kisha zidhihirishe ukubwa wao?
Bwana, moto unaungua katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Minute official PMTZ underscore it's PM short, na unyama unakuwa ni mwingi sana pale ambapo utaweza kunifollow kupitia Instagram, lakini pia kurasa nyingine zote za mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo moja la it's PM short. By the way, tujadili kile ambacho kimeonekana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenye michezo ya hivi karibuni ya Simba. Kitu ambacho nataka unikumbushe wewe, nikumbushe kuhusiana na Libasse Gueye, moment gani nzuri ambayo aliionyesha kwenye mchezo wa leo dhidi ya TRA. Nikumbushe moment nzuri ya Anicet Oura kwenye mchezo wa leo dhidi ya TRA, lakini pia mchezo dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Nikumbushe moment nzuri ya Ino Loemba kwenye mchezo wa leo, amefanya kitu gani? Yani ukisema bwana ni noma sana ambacho amekifanya Libasse Gueye. Nadhani mtakuwa unakumbuka tu ile penalty ambayo huenda ingeweza kuwekwa na kusababisha Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya Azam. Lakini pia nje na ile moment, nikumbushe moment nyingine nzuri ambazo wamezifanya wachezaji hao ambao nimeweza kutajia hapo, Innocent Loemba, Libasse Gueye, Anicet Oura pamoja na mchezaji gani mwingine Kibabage kwenye michezo hii ya karibuni. Yani ni watu ambao wamekuwa wa kawaida mno, yani ni sajili ambazo tunaweza tukasahau kwamba zimewahi kusifiwa kwamba ni moja kati ya sajili noma ambazo zimefanyika pale Msimbazi. Tutembee na title hiyo hapo, nikumbushe moment noma za Libasse Gueye, Anicet Oura, Kibabage, lakini pia nikumbushe moment noma ya Ino Loemba kwenye michezo ya hivi karibuni. Achana na mchezo wa Azam na Libasse Gueye, ile moment moja tu, nyingine zote vipi? Ni sajili za kawaida ama ni sajili ambazo zinategemea kukutana na vitonga kisha zidhihirishe ukubwa wao?
Oya wao ni chobwe chobwe chobwe, wao ni chobwedo, wao ni chobwe chobwe chobwe, wao ni chobwedo,
Wao ni chobwe chobwe chobwedo, we wao ni chobwe chobwe chobwedo. E bwana moto unaungua. Mashabiki ambao wana furaha zaidi kuliko mashabiki wa TRA. Niambie, unadhani watakuwa ni mashabiki gani? Mashabiki gani ambao sasa hivi wanaotafuta msimamo wa ligi kwa nguvu zote katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara? Niambie ni mashabiki gani hapo? Mwaga moto kama Madragon. E bwana unyama ni mwingi na kaskazini kama kawaida, kupitia ngoma ya Fido Vato pamoja na Rayvanny walielezaga kule kwamba kaskazini hatokagi fala. Unyama ni mwingi sana. Kile ambacho anaendelea kukifanya TRA ndicho ambacho watu wengi walitegemea kuweza kukiona kikifanyika kwa vilabu vyote vya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. By the way, unyama ni mwingi sana. Mnyama kachukua alama moja, Mwananchi pia alichukua alama moja. Ushindani wa hali ya juu. ATN Ndairajiga anaendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo uwanja wake wa nyumbani anaendelea kutumia vizuri akiwa hajapoteza mchezo wowote katika uwanja wake wa nyumbani wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, niambie unasemaje? Nani yuko kileleni pale? Kashindwa au kapitwa na alama ngapi akiwa pale kileleni? By the way, ngoja nikusogezee mimi mwenyewe. Mnyama Simba yupo kwenye nafasi ya pili akiwa na pointi zake 36 akiwa na tofauti ya mchezo mmoja dhidi ya yule ambaye yupo kileleni ambaye ni klabu ya Dar es Salaam Africans ambao wameshacheza michezo 18 wakiwa wamekusanya alama zao 44. Ushindani au tofauti wa alama 5 ndio ambao unaendelea kusalia kama pale ambapo Simba atafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa kwake wa 18, lakini akiendelea kudondosha alama ndicho ambacho wananchi wataendelea kuenjoy, kitu ambacho wananchi wanaendelea kukifurahia, kitu ambacho wananchi wataendelea kupiga shangwe ni pale ambapo wanamuona mtani wake anaendelea kupoteza alama na kuendelea kuongeza gap la ushindani baina yake kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Zilikuwa ni tofauti ya alama moja, sasa hivi zimeshafika tofauti ya alama 5. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Minute official PMTZ underscore, mwaga moto hapo kama wewe ni mwananchi, mwaga makopa ya mnyama kama wewe ni mnyama. It's PM Short. Ni follow kote kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii kupitia jina hilo. You feel me?